Influencer ameitwa na kampuni kwa ajili ya kutangaza bidhaa fulani, unakuta wameandaa press. Sasa ile siku ya press, yale maswali yanayoulizwa na waandishi wa habari, yale mahojiano na mazungumzo yote yanayokuwa yanaendelea kwenye lile tukio, yani unakuta ile bidhaa imesemwa kwa udogo sana. Yaani yule influencer yeye anakuwa anaongelea tu mahusiano ya watu, anaongelea nyimbo za watu wengine kabisa ambao hata hapo wahusiki zilizotoka, anaongelea mashindano na mambo mengine ya mjini ambayo hayahusiani na ile bidhaa. Sasa sijui kama hizi taasisi huwa zinapata value ya kile ambacho huwa wanakifanya, kwa sababu najua wanawalipa wale mainfluencer, zile media kuna namna wanaziwezesha, lakini sidhani kama kweli wanaipata ile value, kwa sababu unaweza ukaangalia mahojiano ya kampuni fulani ambayo imemuita influencer au mainfluencer kadhaa kwa ajili ya kutangaza bidhaa yao au kuna kampeni fulani, lakini yale mahojiano asilimia 99 ni huyu kamwacha huyu, huyu kahamia hapa kaenda hapa, huu mziki huu haujatoka, views zimedondoka, yani ile bidhaa inatajwa kidogo, tena muda mwingine hata yale mabango yanawekwa nyuma hayaonekani. Sasa huwa najiuliza lengo hasa huwa ni nini? Kama ni mambo ya kuongelea mahusiano ya watu au kuongelea sijui nyimbo zilizotoka, msanii huyu kafanya hivi, yani ile showbiz ya kwenye soko la mziki na wanamziki na waigizaji na watu wengine maarufu, kwa nini hao watu wasitenge muda mwingine wakafanya hayo mambo? Lakini wanapokuja kwenye kampeni za watu au wanapokuja kwenye press ambazo zinazungumzia bidhaa kwa nia ya kuzinadi, at least basi hata iwe 50 kwa 50, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi asilimia 99 ni mambo mengine, asilimia 1 tunakuta ile bidhaa inatajwa kwa udogo sana mwanzoni au mwishoni kidogo, tena muda mwingine hata hawajavaa nguo ambazo ziko branded na ile bidhaa, lakini wako comfortable wanaongelea mambo mengine. Sijui sasa mpangilio huwa ni uko vipi? Sijui labda ni zile taasisi haziongei na wale mainfluencer mapema, sijui wale waandishi wa habari huwa hawaelewi lengo kuu la ile eneo, kwa sababu unakuta tu watu wanatoa kitu fulani, yeye anaulizia hivi, unazungumziaje mahusiano ya Pundit Kirabe na binti fulani? Jamani, kweli? Yaani hilo ndo lengo kuu la hiyo press.